Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku ambayo mwanadada Shilole anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Naona mambo asili mwaka huu au mwezi wa 12 mastaa wengi sana wameweza kuzaliwa. Tumeona kuna juzi kati alikuwa ni Hamisa Mobetto, akaja mamake, tukamwona pia akaja huyo Irene Uwoya, tumemwona Mala Shilole na wengine wengi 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 wengi. Mwezi wa 12 ni wengi sana ambao walizaliwa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo hapa wametimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo Shilole ni miongoni mwa watu ambao pia leo wanasherehekea siku yao kumbukumbu ya kuzaliwa. Na kuna video tofauti tofauti ambazo waweza kumwagia maji, wanasherehekea wakiwa kwenye yacht. Tuweza kuona siku ya jana alikuwa analia sana kwenye yacht, anaogopa sana, anatetemeka, anatetemeka, kina Aristotle anamcheka sana. Sasa ilipofika usiku, baada ya usiku kubadilika kuingia tarehe 20, naye pia ikawa ni siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, wakamwagia maji vitu kama vile, wakiwa ndani ya yacht kula nakula bata kwenye shughuli ya mwanadada Irene Uwoya after party, wana enjoy maisha kama yote. Ni mtu angalia kwanza hizo video ambazo kaweza kuziposti mwanadada huyu ambaye ni mpambanaji, mwanamke ambaye always ana fight kwa ajili ya maisha yake na watoto wake kiujumla.
Unasemaje Shilole, hata nini hujavaa?
Sijavaa chupi Irene, hata chupi sijavaa.
Hujavaa chupi lakini umemwagiwa maji. Kwa hiyo haya maji yamefika sehemu husika Aristote.
Angeniambia ina hata chupi ningevaa, basi hata chupi sijavaa, lakini sijavaa hata chupi, nitamukomesha na mimi.
Eh? Eh?
Next year Irene wewe.
Eh?
Irene nakwambia huyu.
Eh? Aristote. You happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Shilole, Shilole kama Shilole. Shilole kama Shilole jamani Aristote. Jamani Aristote. Shilole kama Shilole. Shilole leo kafanya surprise na Irene jamani hadi analia. Usilie Shilole, ni mapenzi tu, ni upendo. Irene anakupenda Aristote. Jamani, kula kidogo. Kula kidogo. Jamani.
Kama tuangalia hizo video, unaona watu wanamwimbia pia na anaongea, anatia neno. Yeye amekuja kuposti picha hii safi kabisa, ukiachana hizo video akaja akisema kwamba furaha haijawahi kupitwa na wakati, furaha haijawahi kupitwa na wakati. Maisha ni sasa. Kama Mungu amekupa kibali cha kuwa hai leo, basi furahia maisha yako. Furahia maisha yako, anafurahia leo, kesho ni majaliwa jamani. Happy birthday to me Shishi baby. Miaka 34 sio mchezo. Miaka 34 sio mchezo. Da, kumbe bado sana ise. Kajala kumbe ni mkubwa kwa huyu mdada. Miaka 34. Alafu anaonekana mkubwa sana jamani. Miaka 34 alafu Zari ya miaka 41, Shilole na Zari mkikaa unaona kabisa utofauti, yani Zari kama vile Shilole ni mkubwa kwa Zari, lakini na miaka 34, Zari na miaka 41, tofauti ya miaka 7 kitu kama hiko. Miaka 7 Zari ameshazaliwa na miaka 7 Shilole ndo akazaliwa. Umeona? Kwa hiyo wanasherehekea, anasherehekea miaka 34 yeye. Na siku zinaenda kweli, lakini mastaa ndio hivyo sasa. Lakini Shilole anachompongeza ni kwamba aliweza kujielewa mapema sana. Aliweza kujielewa mapema sana na kuanza kupambana, kuwekeza, sivyo ana migawa yake, anafanya biashara zake, maisha yanaenda kama kawaida. Wanasema kumbe na kuzidi miaka miwili, huyu ni PSK akisema kumbe na kuzidi miaka miwili. Wanasema kwamba hapo kwenye 34 hapo, sitaki kuamini kabisa. Wanasema kwamba happy birthday to you my shish baby. Wanasema haki Mungu, kibonge mwepesi. Wanasema kwamba hongera nyingi sana kwako sister. Hongera ila haitanoga mwenzio Lulu kafiwa na mamake. Watu wameconcentrate kwenye maumivu ya msiba. Wanasema happy birthday to you dear sister. Wanasema kwamba happy birthday my sister. Wanasema kwamba happy birthday my role model. Wanasema kwamba kubwa zima miputo ya nini sasa jamani. Wanasema kwamba happy birthday Shishi, Mungu akuweke sana, Mungu akuweke na kulinde sana mwanamke wewe. Dada, nakutakia maisha marefu sana, Mungu akulinde na kuweke sana, uzidi kufanikiwa katika maisha yako. Wanasema kwamba jamani, Shilole anatimiza miaka 34, mbona ananizidi, mbona ni mkubwa sana afu ananizidi miaka michache sana hivyo. Kawaida mbona kwamba anatimiza miaka 34 wakati anaonekana ni mkubwa kabisa, yani huyu hapa anakwambia ananizidi miaka michache sana. Wanasema kwamba I say miaka 34 kweli au umepunguza jamani? Wewe sio miaka 38 kabisa wala 40. Lakini ukishasema 40, unajua hata miaka 34 pia ni mingi sana kwa mwanamke. Miaka mingi sana, 34 ni mingi.
Kwa sababu unakuta kuna wanawake ambao pia wana miaka 25 wana mwili mkubwa kuliko hata Shilole. Yaani ana mwili mkubwa Shilole, anaweza kusema ukasema labda mdogo wake na yule mwanamke au mwenye miaka 25 hiyo. Lakini Shilole miaka 34 ni mingi pia kwa mwanamke, anajitahidi pia nini mazoezi sana anafanya. Kajala na miaka 37 sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo unaona Kajala na alivyo kwa sababu ya mazoezi anaonekana bado kama vile mdogo kwa Shilole, lakini Shilole kumbe ni mdogo, anazidi miaka 3 na mwanadada huyu. Mambo ni moto sana. Wasi kwamba heri ya kuzaliwa dadangu kipenzi mpambanaji. Siku zote nakukubali sana. Wewe ndo kama my role model, wewe ndo kila kitu kwangu. Nakufuatilia sana since day one, najifunza mengi kupitia wewe. Mwanamke mpambanaji unafanya kazi za kawaida sana. Kwamba anafanya ni mwanamke mpambanaji anayefanya kazi za kawaida sana, kwa sababu Shilole hana elimu ya kiivo, kwa ana elimu yake tu ya shule ya msingi hivyo na kujiendeleza vizungu vizungu vya hapa hapa, ndio maana unaona anafanya mazoezi, anaongeongea vizungu vya hapa na pale. Aristotle akasema kwamba ishi sana, ishi sana dadangu wa faida, miaka mingi sana my sister wa faida, nakupenda sana dadangu kipenzi Aristotle huyo. Naambia ishi sana dadangu wa faida, nakupenda sana dadangu kipenzi, na Mungu akuweke leo na kesho kwa ajili yetu sisi vipenzi vyako, tunakupenda sana. Wasa kwamba jamani, mwenyewe namuelewa sana dada, ni mpambanaji, hajawahi kuchoka, anajituma, anafanya kila kazi, mambo yake ende yaweze kuwa sawa. Big up sana dada, tunakuelewa sana. Wasema Aristotle, huyu mwanamke ni mwongeaji sana, na yule mwanaume wake anampolepeta. Anampolepeta. Ndo nini hiyo? Anaongea Kiswahili Kichina. Wasema kwamba asante sana, asante sana dada, na miaka mingi kwako nakutakia ukaendelee kuwa na mafanikio zaidi. Wasema kwamba heri ya kuzaliwa Shilole wetu, heri ya kuzaliwa Shilole wetu. Wasema kwamba lakini Shilole mbona miaka 34 jamani? Mimi nikajua 40 kabisa, kumbe na miaka 34, ila siku zimeenda kweli. Ya, miaka 34 pia ni mingi pia. Wasema shishi kama shishi sisi kuwa hamna kiwanda kinachoweza kuzalisha. Jamani. I say. Wasema kwamba mimi ndo maana bila jinsi mkanda kiunoni sivai kabisa. Wasema upuzi, upuzi mtupu. Wasema mtu mnene akideka anaonekana mtu mzima ovyo. Wasema mke wa mtu da, lakini akili za kijinga sana. Shishi miaka 28. Maana miaka yenu haisogeagi jamani. Kila siku miaka 28 umeenda sana, isa 29. Wasema ujinga tu, ndio maana mkewe anadharaulika ni kwa sababu wewe unadhalilisha wanawake. Wasema mbona Shilole kalewa jamani, pombe Wasema pombe zinatumika vibaya sana hadi anaanza kulia. Jamani, pombe sio chai, acheni kuwa mnakunywa pombe jamani. Wasema jamani, posti gani hii jamani? What if? Wasema kwamba happy birthday Shishi, Mungu akuweke sana, umenoga sana mwanamke wewe, mzuri sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kujiakishia na taarifa zote ambazo tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.